Kwa nini China pia inaiona NATO kuwa tishio na inahofia kwamba inafikia mipaka yake? Ukimgusa mmoja unatugusa sote. Hii ni falsafa ya shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini NATO, muungano ambao nchi 30 za Ulaya za Amerika Kaskazini zinajitolea kujibu pamoja na vikosi vyao vya kijeshi katika tukio la shambulio la nje kwa umoja wao. Hiyo ni NATO, inafafanua asili yake kama kujihami, lakini baadhi ya nchi zinaona kuwa ni tishio kwa usalama wao. Urusi ambayo imeitumia hoja hii kuhalalisha uvamizi wa kijeshi ni mfano wazi zaidi, lakini sio pekee. Licha ya ukweli kwamba mipaka yake ni maelfu ya kilomita kutoka kwa mipaka ya NATO, China inadhihirisha waziwazi na inazidi kutoa imani yake dhidi ya shirika hilo. Na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, msuguano kati ya bara hilo la Asia na muungano wa kujihami unaongozwa na wa Marekani umeongezeka. Kama Moscow, Beijing nayo imeilaumu NATO kwa mzozo huo. Wizara ya mambo ya nje ya China inaishutumu muungano wa Atlantic kwa kuweka Urusi kwenye kamba kwa kukubali wanachama wapya 14 tangu kumalizika kwa vita baridi, zikiwemo nchi zinazopatikana na taifa la Slavic. Kwa upande wake, NATO imeishutumu mamlaka kuu ya Asia kwa kudhoofisha utaratibu wa kimataifa katika masuala ya usalama. Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa shirika hilo, alitangaza mwezi Aprili kwamba mkakati wake wa ulinzi utajumuisha China kwa mara ya kwanza, haswa zaidi jinsi ushawishi wake unaokuwa na sera za kulazimisha zitakavyoathiri usalama wetu. Kutoka kwa kutojali hadi mvutano. Leo hii kutoaminiana, mivutano na shutuma za pande zote zinaashiria uhusiano kati ya Beijing na muungano huo. Lakini haijawahi kuwa hivi kila wakati. Daktari wa Uingereza katika historia ya kisasa Jamie Shear, ambaye alishikilia nyadhifa mbalimbali za uwajibikaji katika NATO kati ya mwaka 1988 hadi mwaka 2018, anahakikisha kwamba uhusiano kati ya muungano huo na Beijing umekuwa wa kutojaliana katika miongo ya hivi karibuni na kubadilishana mara kwa mara mambo ambayo hayakuzaa matunda. Wachina walionyesha kupendezwa na kujiunga na NATO ilipoingia Afghanistan kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2003. Lakini walipoelewa kuwa haikuwa kama jeshi la kudumu la kukalia, lakini kwa madhumuni ya kuleta utulivu na kupinga ugaidi, ilififia na hamu katika NATO iliisha pia, anathibitisha hilo. Mtaalamu huyu anasema kuwa hadi sasa hakujakuwa na baraza la NATO ambalo linahusu pande zote mbili kukutana mara kwa mara na kujadili changamoto zinazofanana au mitazamo ya pamoja. Wang Huiyao, rais wa kituo cha China na utandawazi CGC na mshauri wa serikali ya China, anaeleza kuwa kutokana na umbali wake wa kijiografia, Beijing kimsingi haipaswi kuwa na masuala mengi yanayofanana na NATO. Lakini kama NATO itatoa taarifa inayosema kwamba China inaweza kuwa tishio, hilo linatia wasiwasi Beijing, anasema. NATO ni Marekani. Wang anahoji kuwa mkakati wa shirika hilo, licha ya kuwa mbali na hali ya kujihami, unakinzana na mtazamo wa China. Maono ya China ya siku za usoni ni kwamba utandawazi unapaswa kwenda katika mwelekeo wa ushirikiano wa kiuchumi, sio ushirikiano wa kijeshi. Kwa maana hiyo, China haipendi ukubwa wa jeshi wa NATO unaoongozwa na Marekani. Mtaalamu huyo pia anaamini kwamba makabiliano kati ya Beijing na muungano wa Atlantic ni onyesho la uhusiano kati ya Marekani na China ambao umezorota katika miaka 5 au 6 iliyopita. Na Marekani inaongoza NATO na hakika NATO kwa kiasi kikubwa inaonyesha maamuzi ya Marekani. Shea kwa upande wake anaamini kuwa China inajiweka yenyewe dhidi ya upanuzi wa NATO kwa sababu za kimkakati tu. China inapojiweka sawa na Urusi, ukuu unaodhaminiwa na maadili ya kimabavu juu ya demokrasia, kupotoka ukweli wa NATO inakuwa chombo rahisi kwa sera yake ya nje na ya ndani. Hata hivyo, wasiwasi mkuu wa China sio kuongezeka kwa muungano wa kijeshi wa Atlantic hadi Ulaya Mashariki. Ni nini China inaogopa zaidi? China inaamini kwamba Marekani inataka kusimamisha NATO au tawi la muungano huo mlangoni pake. NATO imeiharibu Ulaya. Je, sasa inaharibu karibu Asia Pacific na hata ulimwengu? Wizara ya mambo ya nje ya China ilipinga mwishoni mwa mwezi Aprili. Mwezi mmoja kabla, waziri wa mambo ya nje Wang Yi alisema lengo halisi la mkakati wa Marekani katika Indo-Pacific ni kuunda tawi la NATO katika eneo hilo. Mamlaka nchini China zimerudi mara kwa mara kushutumu hili katika miezi ya hivi karibuni. Ili kuielewa, inabidi ufahamu vifupisho viwili, AUKUS na Quad. Mwishoni mwa mwaka 2021, kuundwa kwa AUKUS kulitangazwa mkataba wa ulinzi ambao Marekani na Uingereza zitasaidia Australia kupata manuali zinazotumia nguvu ya nyuklia. Hatua hii inaifanya China kutokuwa na raha, ambapo imeiona uhusiano wake na Australia ulikuwa mzuri mpaka 2018 na sasa unaanza kuzorota na kusababisha matukio ya mvutano katika nyanja mbalimbali, kutoka kwa migogoro ya eneo katika bahari ya kusini ya China hadi janga corona na zaidi, uvamizi wa hivi karibuni wa Urusi nchini Ukraine. Lakini kinachoitia wasiwasi China zaidi ni mazungumzo ya usalama ya nne yanayojulikana zaidi kama Quad, yaliyoanza mnamo 2007 na kusimamishwa kwa karibu muongo mmoja. Quad ilifufuliwa mnamo 2017 na imekuwa ikipata umaarufu zaidi na zaidi hadi leo. Ni kongamano la kimkakati linalojumuisha ushirikiano wa kijeshi na mazoezi ya ulinzi kati ya Marekani na Australia, Japani na India. Japani na India ni mataifa mawili yenye nguvu na Asia ambayo yanashindana na China, ambayo pia inadumisha mizozo mikali ya maeneo yote mawili na mataifa mengine katika eneo kama vile Ufilipino, Vietnam na Malaysia. Kwa hivyo, Beijing inaiona Quad sio tu kama changamoto kwa utawala wake unaokuwa katika eneo hilo, lakini pia kama tishio kwa usalama wake na pamoja na AUKUS, jaribio la kuficha kila Marekani na kuiweka NATO karibu nayo. Profesa Wang, ambaye anaiwakilisha nafasi yake ya serikali ya China, anafikiria kuhofia kwamba NATO inainenea katika eneo la Indo-Pacific na anadhani kwamba majaribio yanafanywa kuanzia NATO ndogo katika eneo hilo, jambo ambalo utawala wa Jinping hauko tayari kuukubali. Kwa upande wake, Jameshi anakanusha kwamba miungo ya Marekani katika eneo la Pacific haina uhusiano wowote na shirika la mkakati wa Atlantic wa Kaskazini. NATO inaweka mipaka ya upanuzi wake katika bara la Ulaya na haiwezi kuongezwa hadi nchi hiyo katika eneo la Indo-Pacific. Ingawa ina washirika katika kanda kama vile Japan, Australia na New Zealand, mapatano hayaipi NATO jukumu lolote katika kuzilinda nchi hizi ikiwa zitahusika katika vita dhidi ya China. Anasema hayo. Je, kutakuwa na NATO ya kimataifa? Jibu utalipata hapa hapa 4Six TV. Lakini wazo la NATO kuongeza zaidi mipaka ya nje ya Ulaya na Amerika Kaskazini ni mbali kiasi gani? Uvamizi wa kijeshi wa Urusi nchini Ukraine umezusha wasiwasi uliofichika kati ya nchi za Magharibi na washirika wake kwamba China itafanya vivyo hivyo kwa Taiwan. Waziri ya mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss alizungumza mwishoni mwa mwezi Aprili akiunga mkono NATO ya kimataifa, na alifanya hivyo ikiangalia China. Tunahitaji kukaa mbele ya vitishio katika Indo-Pacific, tukifanya kazi washirika kama Japan na Australia kuhakikisha Pacific inalindwa. Tunahitaji kuhakikisha kuwa demokrasia kama vile Taiwan inaweza kujilinda, alisema hayo. Wakati huo huo, viongozi wa nchi 30 wanachama wanafanyia kazi dhana ya kimkakati inayofuata ya NATO ambayo itafafanua dhamira yake kwa muongo ujao. Maudhui yake yatatangazwa katika mkutano ujao wa kilele wa muungano Atlantic utakaofanyika Juni 29 na 30 huko Madrid. Kati hiyo itafafanua uzito wa China kati ya vitishio vya usalama vya kimataifa kwa mujibu wa NATO, na itakuwa muhimu katika kunyoosha au kupindisha zaidi uhusiano mgumu kati ya kambi yenye nguvu zaidi ya kijeshi na nchi ya pili yenye nguvu duniani leo. Hayo ni mambo ambayo yamejiri huko China na Ukraine, huku ikiendelea kuhofia usalama wake juu ya NATO. Basi kupata habari hizi kamili na mambo yote yanayozunguka ulimwengu, usiache kusubscribe channel yetu, usiache kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.